Mkali mambo mzima eh?
Kama ka. Yeah.
Naona bwana mabegi ya vitenge nini. Kwa nini vitenge afu isiwe vitu vingine ngozi sijui?
Sasa vitenge si uza kitu ambacho madada wanakipenda. Umuzerani ngoza tanunua, sasa utajua Masai tupo hapa kula nyama. Lakini vitu kama hivi natural, vitu fulani amazing vya kitofauti. Yeah.
Sawa bwana. Bwana Mkali, mimi nataka uniambie kitu bwana. Unajua uliniambia kwamba utanipa vitu vya ndani kabisa, vya ndani kabisa. Ile ambalo inaendelea bwana kati ya Biggie Diamond Platnumz na Zuchu. Wengine wanasema kwamba wanafanya kazi, wengine wanasema kwamba wale wana mahusiano. Mkali anasemaje?
Sasa yani sasa wewe kama hujui kama Diamond na Platnumz na Zuchu ni mtu na mpenzi wake, sitakuwa una akili timamu kusoma, hujui hata picha uone. Diamond Platnumz mtu na mpenzi wake kitambo na Zuchu, na Diamond kazungua kote kwa Zuchu ndo kakolea. Yaani Diamond kafanya umalaya sana, kazunguka sana kama demu wengi wakali wakina Tanasha, kina Wema, kina nani. Lakini kwa Zuchu ndo kafika. Mtoto wa Kizenji yule ana Zuchu fundi wewe, Zuchu Diamond yale katulia, kafurukuta yani kwa Zuchu, sijui kampa nini ile.
Kumbe wale wana date kweli.
Wazanzibar wewe akawa na mahusiano bana kitambo. Na Diamond ndo Diamond analia kwa Zuchu kabisa, analia. Wakati mwingine Diamond anaweza akazingua mpaka kaenda nje huko kacheza na mademu labda. Zuchu akimaendi anafunga mlango, Diamond anatoka nje analia. Onesimo anamshika brigade usi ambaye niache Onesimo, nitakufukuza kazi. Diamond analia kabisa za ndani nakupa. Mtoto wa Pemba wa Zanzibar unajua sana.
Hivi Zuchu ana vitu gani vya ziada mpaka akamkalisha Mondi chini? Yaani mademu wote wale wakali wote tupa kule kabaki na Zuchu.
Mimi hapo nashinda kuelewa, sijajua, lakini wewe bwana, ninachojua Wazanzibari ni hatari. Wanakupa chochote utakacho. Wazanzibari ni shida. Wazanzibari ni makungwi kwenye mapenzi. Ni hatari, yani Wazanzibari bwana. Mimi mwenyewe mke wangu wa pili lazima awe Mzanzibari. Napenda Wazanzibari, wanajua mapenzi, wana hendo, wana care. Ukichoka unalazwa hivi kwenye kitanda, unavuliwa nguo zote. Alafu unakufanyia massage na ulimi. Zuchu Diamond anafaidi Diamond. Diamond hajawahi kufaidi kama anafaidi kwa Zuchu. Mtoto mdogo.
Ikitokea nafasi ya kuingiza mke wa pili, je, unatarajia kwenda kuoa Zanzibar au utabaki?
Zanzibari moja kwa moja. Kuna msichana wangu mmoja anaitwa Chimirio. Shanipa namba. Atoki Zanzibar.
Huyo sasa sikia nikwambia, huyo Jimmy sio Mzanzibari mwanangu. Alafu sasa Mkali bwana, mimi nasikiaga kwamba hizi za chini chini, mimi nataka Mkali anipenyezee kwamba Zuchu alimfumania Diamond. Sijajua alifumaniwa na nani, lakini Zuchu alimfumania Diamond. Alafu hapo katikati paka kama vile hakuna maelewano mazuri kati yao, lakini sasa hivi tunaona wako wote wanabenga na nini na nini. Hii ni kweli Zuchu alimfumania Diamond?
Ya Zuchu alimfanyia Diamond. Kweli kabisa alimfanyia Diamond na msichana fulani sitajii jina, kila alimfanyia Diamond. Lakini wavulana najua msichana fulani ni mzuri, Diamond alimuona akapagaa, ndio hivi naye Zuchu akatonywa akaenda. Mwenyezi Mungu Diamond akamtimua yule msichana, ndio Diamond Zuchu akaondoka na gari, Diamond akamfuata Zuchu akaangalia mlangoni. Si ndio nakupa hiyo? Diamond akaangalia, nisamehe Zula, nisamehe Zula. Ya, mama Dangote ndo akaja kuomba msamaha akasuluhisha, hadi leo ndo vile. Hivyo. Maana password ya Diamond ya simu ni jina ya Zuchu. Zuchu, password ya Diamond ya simu.
Zuchu.
Zuchu. Kwa hiyo Diamond anapenda sana Zuchu.
Hivi hii inaleta future gani mbele pale? Zuchu bosi wake ni Diamond, alafu Zuchu mpenzi wake ni Diamond. Mapenzi na kazi kama vile ni maji na mafuta, muda mwingine haviendagi sawa. Tunawaona wapi hawa watu?
Hiyo kwa mtu ambaye ana akili, lakini unaweza kaleta na wafanyakazi wako wote na kazi ikaenda vizuri kabisa. Kwanza mapenzi yanazidisha, kazi wanafanya kwa bidii. Zuchu sasa hivi katika show unaona anajiachia. Anajiachia kwa sababu anakumbuka penzi la Diamond, anajiachia. Kitu ambacho mimi napenda, kama bosi umempenda mfanyakazi, mpe penzi, mpe na kazi vizuri. Kama mfanyakazi umempenda bosi, umemuelewa, mpe penzi afanye kazi vizuri. Masuala ya sijui kazi na mapenzi kama mafuta na maji, hamna vitu kama hivyo. Yaani unapata penzi, unafanya kazi vizuri. Mimi nishakuwa kwenye kundi la maigizo, tupo kazini, nikatembea na wasichana kama 10 hivi, kundi zima, na tukapanda stage tunapiga kazi fresh. Wanawake wanapenda kufanya mapenzi na kuenjoy na kukuzoea mtu ambaye unafanya naye kazi. Kwa hiyo mapenzi juu na kazi, maji na mafuta hamnaga, hiyo ishaisha miaka 90.
Una neno gani kati ya familia ya Konde Boy, nikimzungumzia Kajala pamoja na Paula, kwa sababu wawili hawa ni mtu na mama yake, lakini walikuwa na ugomvi kwa sababu ya penzi la Harmonize na sasa hivi wameweza kurudiana. Wewe kama mkali wao una kitu gani juu ya swala hili ya watu hawa wawili?
Waswahili tunapenda kutumia kauli moja, yalopita si ndwele, Tugange yajayo, tugange yajayo. So kwa kupitia kauli hiyo Diamond ilitokea la kutokea. Diamond akamwonyesha Paula mkonga aliyopita, lakini sasa hivi Diamond sio ile. Diamond anisumbuaga sana kwenye simu, anapiga sana simu, ndio maana samahani kidogo. Harmonize alionyesha mkonga Paula, lakini ashaisha. Sasa hivi Harmonize anampenda sana Kajala mpaka anashangaa. Harmonize anampenda sana Kajala. Kila nyimbo inayotoka anamwimbia tu Kajala. Yaani yule msukuma Kajala hajamloga makondo yetu sijui. Japokuwa Harmonize ndio msanii ambaye anafaidi sana kwa sasa hivi. Baba baki
Anafaidi upande gani?
kwa Kajala. Kajala penzi nini sasa tafaidi kwa nini kwa Kajala?
Mapenzi
Tafaidi Kajala maneno kumpa Harmonize au Kajala mzuri kusema nini? Penzi. Muda wote Harmonize akitaka, akitoka jimu penzi, akienda studio penzi, akirudi nyumbani penzi, akitoka show penzi. Harmonize anapata mapenzi mengi kwa Kajala ndugu zangu.
hivi
Wanawake zetu tupende sana mapenzi kama Kajala anampa Harmonize, akitoka jimu penzi. Wewe Harmonize anaenjoy kwenye mapenzi kwa sasa hivi. Yeah.
Na vipi kuhusu nanili H Baba kwenda kupiga magoti mbele ya geti la
H Baba ana akili sana kama msanii, H Baba ana akili. Yaani katika wasanii ambao wanaga akili. H Baba alifanya vitu vikubwa sana katika industry. H Baba ni mkubwa sana, simpata na kidogo. H Baba kazaliwa 76. Simpata na kidogo. Mimi nimezaliwa 96 huko. Kanipita miaka zaidi ya 25 sio 30. Namuita baba. Lakini baba ngule hayuko sawa kiakili. Kwa sababu gani? Mwanaume lili gentleman anataka kuongea vile. Unatoka upande mmoja upande unaongea unajiongelesha hivi na ndio nini sasa? Diamond ni msanii mkubwa, ever know it. Kila mtu anafahamu, everybody know it. Lakini sio kutoka kwa Harmonize ndio ukae tena umkande Harmonize kwa sababu yaani yule amecheza sio kwa kama Zuchu au kama na kwa mke mwenzake Zuchu haiwezekani. Diamond akishampata Zuchu, kwa hiyo baba atulie kwanza, atafute mwingine, kina Alikiba wapo, kina sisi hivyo.